This is the consecutive fifth years of our collaboration working with Reconstructing Women International.
Hii organization actually ina dili zaidi na upasuaji, lakini upasuaji huo umeelekezwa zaidi kwa upande wa kina mama na watoto wa kike kwa sababu ndilo grupu ambalo linaumizwa zaidi katika jamii. Tunadili na wale watu ambao wamepata matatizo, kwa mfano amepata ajali, ameungua moto au fujo za majumbani, domestic violences. Sasa unapomrekebisha na kila kitu, walau kisaikolojia inamsaidia na anaweza kurudi katika jamii na akaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Hao watoto wakawa wameingia wakaanza kuchezea mle ndani. Baada wamepanda juu ya madumu, Lucy akawa ameteleza sasa, akawa ameangukia kwenye sufuria la maharage. Ndio kuungua sehemu ya ubavu na mkono na mgongoni. Yuko hivyo hivyo mkono haunyanyuki ulikuwa umeng'ang'ania hapo ubavuni. Ndio baada ya hapo tumetulia, tukaona sasa matangazo mtandaoni ya kwamba Aga Khan hospitali ipo Dar wanafanya hii huduma. Ndio baada ya majibu kurejea, tukawa tumepigiwa simu, kaambia Lucy amechaguliwa kufanyiwa upasuaji.
She was not able to move their arm, and she was not being able to walk properly. And looking at her at this age, this was very much alarming that a child at this age is not being able to function. Plastic and reconstructive surgery through this camp has transformed the life of that kid.
Baada ya kufanyiwa upasuaji, mabadiliko yamekuwepo. Saizi ananyanyua mkono juu yeye mwenyewe. Kipindi cha nyuma alikuwa hanyanyui, yani wala hata kushika kitu alikuwa hawezi. Lakini saizi mkono unanyanyuka vizuri na ananyanyua vizuri na unashika vitu vizuri.
Na ifahamike kwamba upasuaji huu una gharama sana. Upasuaji wa kumrekebisha binadamu ambaye amepata majeraha makubwa, makovu makubwa, amepoteza viungo na kila kitu ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunapoendesha kempu hii kwa gharama bure, kuanzia kwenye matibabu, kulala na dawa, kila kitu, tafadhali sana muwe na mhamko na mjitume na mje tuwahudumie.